Ikiwa imepita siku moja tangu Young Africans itolewe katika michuano ya CAF Champions League hatua robo finali katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, imeandika barua ya malalamiko kwa CAF kufuatia kukataliwa kwa goli la Aziz Ki ambalo alilipiga dakika ya 58 pasipo refa wa mchezo huo raia wa Mauritania Behane Beida kwenda kujiridhisha katika VAR. Kwenye barua hiyo ambayo Yanga imeandika kupitia kwa mkurugenzi wake wa sheria Simon Patrick, imewalalamikia marefa kwa kushindwa kutumia teknolojia ya VAR kupata ufumbuzi. Hivyo wanaamini na kulalamika kupitia sheria namba 16 kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo, ikiwemo pia kitendo cha refa wakati kushindwa kwenda kwenye VAR kuangalia utata wa goli hilo, licha ya kwamba aliweza kwenda kwenye VAR kwa kiki faulu ya mchezaji wa Yanga. Kwenye barua hiyo, pamoja na mambo mengine, Yanga imeiomba CAF ichunguze tukio hilo kwa undani kwa kutumia ushahidi wa rekodi za VAR na footage za mechi ili kubaini endapo kuna viashiria vya upendeleo kwa Mamelodi vimefanyika, na ikijiridhisha kuna upendeleo ichukue hatua kwa kila aliyehusika. Iweke hatua madhubuti za kudhibiti tukio kama hilo lisijirudie kwenye mechi zijazo, na pia ichukue maamuzi mengine ambayo CAF itaona yanafaa chini ya sheria za mpira za CAF namba 16 kifungu cha 3. Na hizi ni miongoni mwa update mbalimbali za kimichezo ndani ya Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.